Hili ni jengo kuu la hospitali ya Berberati, mbele kabisa ya duka la dawa muhimu za binadamu, ambapo TANBAT5 imefika hapa kutoa msaada wa dawa na vifaa vya usafi ambavyo vilikuwa changamoto katika upatikanaji hospitalini hapo. Aidha, nimepata fursa ya kuongea na mganga mfawidhi wa hospitali hiyo wakati wa utoaji wa dawa hizo. Dr. Ludovic amesema wamepokea dawa mbalimbali ikiwemo dawa za kutibu ugonjwa malale, ambapo ugonjwa huo ni tishio kwa wananchi wa mkoa wa Mambere-Kadei. Dawa hizo ni msaada mkubwa kituoni hapo, kwani awali kulikuwa na changamoto kwenye utoaji wa huduma hiyo.
Mimi ni mganga wa hospitali ya Berberati iliyopo mkoa wa Mambere-Kadei. Nawapongeza kwa huduma mlizozitoa leo hospitalini hapa, ikiwamo utoaji msaada wa madawa ya binadamu ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa kulingana na wingi wa wagonjwa wanaokuja kila leo. Niwahakikishie kuwa msaada huu mliotoa leo utasaidia sana kupunguza uhaba wa madawa uliokuwepo hapo awali hospitalini hapa. TANBAT mmekuwa mfano wa kuigwa kila wakati. Tunawashukuru sana.
Naye mganga mkuu msaidizi wa TANBAT5, Kapteni Salum Kama, alikuwa na haya ya kusema.
Pamoja na kuchangia damu, tukaona kuna baadhi ya mapungufu ambayo wenzetu tumeona wanahitaji msaada. Tukiwa kama ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya jamii inayotuzunguka. Kuna tunao sehemu ambayo tunaweza kuwasaidia. Tumejigusa tulipojigusa, leo tumewaletea baadhi ya madawa pamoja na vifaa vya kufanyia usafi. Tunashukuru Mungu amepokea na wamekiri kwamba vitawasaidia kwa sehemu kubwa, kwa sababu ni sehemu ya mapungufu ambayo tuliyaona wiki iliyopita baada ya kuja kuchangia damu. Na baada ya kuwakabidhi vifaa tiba hivyo, tutashiriki pamoja nao kufanya usafi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba ikiwa wenzetu kama wenzetu, na sisi ni sehemu ya jamii inayotuzunguka, tuhakikishe mazingira waliokuwa nayo ni safi kwa ajili ya afya, ya kuimarisha afya yao. Nashukuru.
Aidha, walinda amani hawa hawakuishia hapa, bali walijitolea kufanya usafi katika maeneo mbalimbali hospitalini hapo ili kuweka mazingira safi na salama kwa wagonjwa na wahudumu wa afya. Pamoja na majukumu mengine walionayo walinda amani kutoka Tanzania, walitekeleza kauli mbiu ya MINUSCA iliyojieleza kuwa fanya unachoweza kwa kile ulichonacho popote pale ulipo. Kutoka hospitali ya wilaya Berberati, mkoa wa Mambere-Kadei, nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni mimi ripota wako Koplo David Mkisi, TANBAT 5.